Nchi zetu za jirani zinazotuzunguka zinakabiliwa na ugonjwa huu sana, na tunaweza kusema kupita hata sisi. Kwa na sisi hatujazuia mipaka kwa lengo la kuwafanya Watanzania waendelee kujitafutia riziki zao popote, ikiwa ndani ya nchi au kwenda nje ya nchi. Lakini wao wenye tatizo hilo wanakuja Tanzania. Pamoja na jitihada tunazozitumia za kudhibiti na kuwatambua wenye tatizo hili, lakini inawezekana pia wako ambao wanaingia hatuwafikii kutambua tatizo hilo na wanaingia nchini kwetu wakiwa na tatizo hilo. Kwa sisi huku ndani lazima tuendelee kuwa na tahadhari. Ziko kanuni tumeelekezwa na Wizara ya Afya. La kwanza ni kuhakikisha kwamba tunanawa mikono wakati wote kwa maji ya sabuni ili kujaribu kuondoa vijidudu vinavyopata kuna kuvishika sehemu ya mikono. Sisi Waislamu tunapoingia msikitini, kanuni zetu za kutupeleka hapa ni mzuri. Tunanawa maji kwanza ndio tunakuja hapa. Lakini wasi tuongeze na sabuni. Na sabuni mzuri ni ile ya unga au ya maji. Ya kipande hii ya huyu anashika, huyu anashika, anashika na mwingine na mwingine si mzuri sana. Angalau ya unga anakuwa peke yako na ya maji inakuwa peke yako. Tutumie sana sabuni hizo. Na ikiwezekana basi pale kwenye hekalo letu la kunawia kuwekwe zile chupa za sabuni ili kila anayepata fursa ya kunawa anawe na sabuni. Hiyo ni muhimu sana, na tufanye hivyo mpaka majumbani kwetu.